Bana Twaha, karibu sana kwenye Jana na Leo.
Twaha, karibu sana.
Huyu akili yake ni mbaya sana.
Hivi Twaha, kwenye boxing ya Tanzania kwa sasa mshindani wako halisi halisi kwenye boxing ya kwetu ni nani?
Kwa sasa hivi ambao labda tunasema labda kwenye ambao hata ambao Watanzania wengi ambao pambano wanalitaka ni
Ndio, yani mshindani wako ukimwangalia huyu unaona kuna mkanda hivi mnanyang'anyana. Huyu mshindani wako halisi wa Tanzania saizi ni nani?
hakuna kwa ajili ya mkanda, ila kuna kwa ajili ya kutoa upinzani.
Ndio.
Hamna mwingine zaidi ya Hassan kwa sasa hivi.
Mwakinyo.
Yani hakuna, kwa sababu mimi na yeye Simba na Yanga na watu ndo ambao pambano wengi wanalitaka wa Tanzania.
Kwa hiyo hapo ndo Simba na Yanga.
Kuna watu wanatazama kimtazamo kwamba Hassani Mwakinyo ni international, Twaha Kiduku ni local.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Wewe una maoni gani kwenye mtazamo huo wa mashabiki wa ndondi hapa nchini?
Mimi napenda kuambia watu wa Tanzania, international mtu yote, kwa mfano labda Selemani Kidunda kama hivi anakuja kucheza mpinzani wangu ule Asmale, ile pia ni international.
Ndio.
Au Ibrahim Class akacheza na mtu wa nje, ile pia ni international. Ila tu kutokana na mtu anavyotaka kuongea yeye, basi ndio hivyo hivyo na unachotuendelee.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu unajua maana tafsiri ya neno international sio kwamba umesafiri umeenda unashindana na mtu kutoka taifa lingine.
Unashindana na nani?
Kwa hiyo inakuwa ni mataifa mawili ya tofauti ya watu wanapambana.
Yeah. Tofauti.
So na pia promotion kinachotuumiza zaidi upande wa sisi team Twaha, nadhani promotion yetu hatutaki kumpeleka Twaha kule. Yaani nataka kuwe na watu ambao wanampromote Twaha, tunampeleka sasa, tunawafuata huko huko walipo. Umeelewa vizuri? Kama ni Uingereza twende huko huko tukapambane nao huko huko. So kiuhalisia mimi na uhakika 100% kwa this time ngumi zinazosubiriwa kwa nguvu zote ni Twaha ampige Mwakinyo.
Okay, kabla tujafika huko kwenye boxing imekuwa ikizungumzwa mabondia wengi wanaocheza wakiwa wako nyumbani, possibility ya kushinda ni kubwa kuliko wale ambao wanacheza wakiwa wako
Ndio.
Ugenini.
ugenini.
Ndio.
Kuna namna ambavyo matokeo huwa yanapangwa au bondia wa nyumbani anakuwa favored kuliko yule ambaye amekuja ugenini.
Unajua kwa sababu mimi pia nishaenda sana nje. Ushaona, ila kipindi hicho Azam haikuanza kuonyesha mapambano.
Haja promote, hajaanza kuna.
Umeona, nilifanikiwa kwenda Poland. Nicheza bondia moja, majina magumu magumu kweli, naita kutamka ni mtihani.
Ndio.
Ushaona bwana, kwa hiyo nilimpiga akaenda chini kama mara mbili, lakini refari hakuhesabu wala kufanya chochote. Na mwisho wa siku mpaka pambano linakuja kuisha, wakamwonyesha ndo mshindi, ila wazungu wakaanza kuzomea ile usijui yule jamaa mwenyewe kwa sababu akanichukua mimi ndo akanionyesha mimi mkono.
Yeah.
Ushaona bwana? Na wale jamaa wakulizika, wakanitumia tena mkataba wa pili, niende tena Poland nikapigane tena, na Mungu mkubwa nikafanikiwa tena.
Okay. Ukapigane tena.
Pale ndo nilimpiga kudondoka, lakini nilimpiga kama begi, lakini pia wakampa. Kwa hiyo asilimia kubwa sana kushinda nje ni inakuwa ni mtihani. Sababu bwana, kwa sababu inawezekana mtu anakulipia ndege, anakulipia hoteli, alafu ndio kule kampiga bondi yake.
Yeah.
Ushaona, kwa mfano kama kilichotokea hapa Tanzania nilipocheza dhidi na nani na ule bondia ambaye anaitwa Smale, kupo nimepoteza, ile pale imetokea kwa sababu imetokea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yani ni inatokea bahati mbaya, lakini kikubwa zaidi kwanza bondia anapokuwa nyumbani anakuwa anajiamini, cha kwanza first.
Yeah. Yeah.
Na pia ukiangalia pembeni nyumbani pia, kwa hiyo huwezi kuangusha watu wako. Kwa hiyo pia na ukiangalia na watu, baadhi ya watu wengi wanakuwa na imani na wewe, kwa hiyo mimi naamini nafanya vizuri kivyovyote, kwa sababu hata vibe lake tofauti ukienda wewe nchi za watu.
Mashabiki. Yeah.
Imekuwa ikizungumzwa kwenye tasnia nyingine na inawekwa wazi.
Ndio.
Kwa mfano unasikia Diamond Platnumz ili aweze kufanya show inahitajika dola 150,000.
Yeah.
Yeah.
Tunaona kampuni nyingi na taasisi nyingi zinaandika bei ya wasanii.
Yeah.
Kwa wewe kwa kima cha chini ili uweze kupambana nje, kwa sababu nje na ndani bei yake haiwezi kuwa sawa sawa.
Ni price tofauti.
Ni kiasi gani walau cha chini unaweza ukawa na utayari wa kwenda kupambana nje ya nchi na kiasi gani cha chini ambacho kwa ndani unasema walau hiki cha kuanzia niko tayari kupanda kwenye ring?
Unajua licha ya kwa ndani pia inategemea pamoja na fight gani pia.
Ya, unapigana na nani?
Okay.
Ushaona na yani kila bei inategemea na fight ambayo unaenda kukutana nayo. Sawa, yani kama unavyoenda wewe kununua labda kuku au ng'ombe. Wewe ng'ombe huyu bwana vipi, unaambia ng'ombe huyu kwa mfano 50,000. Unajua pesa mbona inalingana na 50,000. Umeona? Kwa hiyo inategemea na ukubwa na wa fight.
Okay, turudi kwenye hayo mapambano ambayo umewahi kupigana nje. Ni pambano gani ulilipwa kiasi kikubwa na kilikuwa ni bei gani, na pambano gani ulilipwa kiasi kidogo na kilikuwa ni bei gani?
Mbona unakazania kwenye mabei na
No. Tuna vijana ambao wanataka kuwa inspired kuingia kwenye boxing. Lazima hizi figures tuzijue.
Unajua kitu ambacho bro anachokitaka yeye labda ni kwa kufafanulia Tanzania kupata kujua, si ndio hivyo?
Yes.
yeah.
Yaani kikubwa zaidi, sawa. Unajua mimi ndio maana unaona sijasafiri nje sana muda mrefu. Mimi unavyoona. Sawa, kwa sababu nimeona nje kwa sasa hivi hakuna thamani. Yaani haina faida kwangu kwa sababu mapromota wanataka kunipeleka nje, wananitia hela ndogo. Mtu ananiambia sijui dola 10,000, 15,000. Umeona?
Kukupeleka nje.
Yeye kwa sasa kwa ndani sijui milioni 30. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia mimi hiyo pesa mimi kwa ndani mimi naipata. Kwa haya mapambano ya ndani mimi na hiyo pesa nafanyaje?
Yeah, hapana, ndani, yes.
Naingiza. Sasa ni heri nikomae hapa hapa Bongo. Umeona? Kwa sababu hela naipata nzuri na inanilipa na inanikidhi mahitaji yangu kuliko unaenda nje na pile kuja inazidi kubomoka. Ushaelewa? Kwa hiyo kikubwa zaidi, yani mimi sisemi naweza kwenda kwa nje kwa shilingi ngapi, lakini zaidi naangalia kutokana na gharama na mimi pia nilivyojiangalia kutokana na rekodi yangu na heshima yangu niliweka Tanzania, naweza nikacheza kwa shilingi ngapi kutokana na fight.
Yeah.
Wewe na Mwakinyo mlisema mko tayari kwa ajili ya pambano ambalo kila mtu anatamani mpambane kama sisi humu ndani.
That is very nice. Yeah.
Ndio.
Kuna mtu yoyote tayari amejitokeza kwa ajili ya kulifanya hilo pambano?
Kuna jamaa mmoja mimi alinicheki, ila si anasema kwa alimtafuta mwenzangu, umeona. Sikupata sina uhakika kwa sababu hakuonyesha hata maneno yake au vipi, anasema alikuwa aliongea naye kwenye simu yeye kwa anataka kutoa 250 kitu kama hiko, na mimi
Mm.
Milioni 250 kwa kila mtu au kwa wote?
pia kwa kila mtu, na kwa mshindi pia atampa 100 kitu kama hiko,
Okay.
Mm.
Kwa 250, 250 kwa ajili ya pambano,
umeona.
Alafu 100.
atakayeshinda anaongezewa 100 nyingine.
Mshinda. Na mimi pia nikasikia nilianza kusikia sikia mtandaoni, nikasema mbona hizi fununu mimi hazina ukweli yoyote, kwa sababu unajua Tanzania sasa hivi boxing inazidi kukua kila siku, umeona.
Mm.
Kwa sababu hata ukiangalia kaka zetu wakina Rashid Matumla, wakina Francis Cheka, fight ya kufikia hata kucheza milioni 50 kwa ndani,
Yeah.
Mm.
ushaona. Lakini kupitia wao walivyohangaika na kuitangaza ngumi mpaka ilipo, na sisi sasa hivi tunaanza kufaidika nayo, na mimi naamini na sisi pia tutafuta faida, lakini watakuja mbele zaidi, watafaidika zaidi, ushaona.
Unapata faida.
Kwa hiyo tulipotokea ni mbali, na mimi ni yangu, japokuwa kuna wengine wanasema mara hivi mara hivi mara hivi, lakini kikweli zaidi fight ya watu wengi wanaitaka. Na mimi kitu ambacho ndio maana nimekubali labda hata hii fight kwa haraka, kwa sababu moja, unajua maneno mimi na Hasani ni muda mrefu sana.
Mm. Mm.
Sasa ifike kipindi Watanzania watachoka haya maneno.
Mm.
Umeona, washachoka yani kila siku hapa. Tunakaa kama bondia wataalabu kila siku hivi kila siku hivi. Yaani kama tunarushiana maneno.
Mm.
Umeona, kwa hiyo mimi paka imefika kipindi nimeambia jamani, mimi kwa upande wangu niko ready. Hata mtu ananitafuta nikamwambia mimi kwa upande wangu nipo tayari.
Mm.
Kwa hiyo kazi kwa mpinzani wangu tu.
Yeah.
Mapromota.
Kwa hiyo ya hivyo.
Okay, mmewahi kukutana na Mwakinyo na mkikutana mazingira yanakuwaje? Mnasalimiana, mnapiga story fresh kabisa?
Sijai kukutana naye.
Yeah.
Sijai kukutana naye.
Na kimbia kimbia.
I mean,
Anakimbia kimbia nini?
Yaani mko kwenye cycle moja lakini hamjawahi kukutana.
Ukikutana naye, ukimkuta amekaa sehemu, reaction yako itakuwaje kwake?
Mm.
Sijui. Sijui.
Unaweza kwenda kumsalimia?
Sijajua kwa sababu unajua mimi ni katika bondia mmoja ambaye niko fair Tanzania na ambaye mabondia ambao yani niko fair na mabondia wote Tanzania.
Mm.
Ni mimi hapa. Mimi naongea na mabondia karibia wote hapa Tanzania na wengi napenda nao na tunashauriana, na hata ukitaka kujua fight sio ni ugomvi.
Okay.
Kwa mfano labda zangu Dula. Sawa, tushapigana zaidi ya mara tatu. Lakini hatukaiane kupigana simu, tupeane madili.
Mm.
Bwana mdogo wangu vipi, kuna hiki kuna hiki kuna hiki. Ushaona? Yeah, lakini Kwa namna moja au namna nyingine, kutokana na maneno yanaendelea mtandaoni na mwenyewe dogo anaongea yanaleta kama vitu fulani. Kwa hiyo yeye kama yeye sasa hisi kukivo, lakini mimi nipo kifair. Umeona? Lakini mimi kikubwa mimi mtaani mimi niko fair, ila kwenye ringi ndio anabadilika. Sasa kwenye dabi.
Inakuwa show show pale.
Kwa hiyo ukikutana naye mtaani mnasalimiana fresh.
Mimi nikikutana naye nitamsalimia tu. Alafu yeye mwenyewe atajua mwenyewe aitikie asiitikie.
Apokee.
Yeah, it's up to you.
Yeah.
It's up to yeye. Kiingereza kidogo.
Kwenye tambo hizo hizo za maneno umesema mnatupiana maneno kama watu wa taarabu.
Kiingereza.
Aliwahi kukutamkia kwamba of course alisema dada wa Morogoro na watu
Piko, sijui nini, yani mimi ananiuzi.
Ah, tulia we.
Usiletee ujinga wewe.
Mimi ni timu Mwakinyo
wakakupelekea wewe.
Sawa, usiletee ujinga na kukataa.
Sawa.
Nakwambia ukweli.
Watu wakakupelekea wewe moja kwa moja.
Nishapigwa sana mimi.
Baada ya hiyo kauli uliipokeaje?
Kiukweli bwana, mimi nilibullshit. Yaani nilipotezea, huo ndio ukweli. Nikajua kwa sababu wakati anaongea maneno wakati anajiandaa na pambano la Zanzibar.
Okay.
Ndio anapima, ndio anaongea maneno. Mimi nikasema tu kwa sababu muda mrefu jamaa ndio hivyo hajasikika nini alizima, naona kwa ajili ya kutaka kuibuka nikaona aongee hivyo. Umeona, kwa hiyo nikawaacha, lakini kilichosababisha mpaka nikarudi tena kwa sababu baadaye kumaliza fight yake salama, Mungu amemjalia ameshinda, ndio akatangaza tena kutaka, nikaona inawezekana dogo yuko
Anapiga promo.
Niko serious.
serious. Ndio maana mimi pia nikaibuka nikamwambia sasa mwanangu, basi poa, mimi mzee wa shosho bwana, mimi niko fresh kwa sababu wa mashabiki zake Hasani wanaamini Hasani ni bora kuliko mimi, na mashabiki zangu mimi wanaamini mimi ni bora kuliko Hasani.
Kile
Kwa hiyo ndio maana nikamwambia bwana, jitahidi juu chini, waaminishe mashabiki zako kuwa wewe ni bora kuliko mimi. Na utawaaminisha vipi? Ni kusaini, tuonyeshe Tanzania kazi. Hivyo tu.
kwa vitendo.
Umeona hiyo?
Yeah.
Yeah. Na watu wako tayari kwa pambano na mtu kama ulikuwa unachokonoa huku ukiamini kama watu watakuwa wanarudi nyuma.
Kwa pambano.
Sasa watu wako mbele, ndugu yangu. Njoo tupigane. Mimi juzi nimepigwa na yeye kaenda ka posti. Baba Levo Mwakinyo.
Nani kaposti?
Baba Levo mdomo uendane na ufiti.
Na kweli we mdomo mwingi na uko fiti, tutolee ujinga.
Sasa kuna uongo gani?
Sasa mimi sasa Adela, mimi kiuhalisia ukipigwa na tajiri unatakiwa uanguke tu. Njia pekee ya kupigana na tajiri ni kumkwepa na kuanguka. Ukimrudishia tajiri unaingia kwenye matatizo. Lakini kwa hapa tutaona pale. Mimi niko hapa.
Twa tulikuwa tunapiga piga story hapo nje na nikawa nakupa mtazamo wa mashabiki wengi ambao wanatazama boxing yetu.
Ndio. Ndio. Yeah.
Wanasema Twaha ni bondia mzuri, lakini kuna vitu vya kiufundi vinaonekana vinamwangusha Twaha na kwa kiasi kikubwa vinachangiwa na kocha aliyekuwa naye.
Ndio. Kabisa. Ndio, ndio, ndio.
Mtazamo kama huu wa mashabiki unauchukuliaje na unadhani una ukweli au una tofauti kwa kiasi gani?
Unajua bwana, siku zote hata mashabiki unajua wanaona sana. Muda mwingine unajua unaweza kuwa unapigana hivi, unasikia kelele za watu wengi za makocha za nini, unaweza kusikia hata sauti ya shabiki, wewe piga makate hapo.
Ndio.
Alafu anajiongeza, hivi hapo kweli piga makate hapo sio mwalimu wako. Unasema hapa piga makate vipi? Si unajua waki kwenye box mpaka mtu mwalimu, piga mbavu sijui nini. Ile unakuta kuna mwingine mbona kama unaongea kweli hivi unajua, unajaribu unashangaa kinu. Unashangaa shangaa, umo sasa. Umeona? Kwa hiyo mashabiki mpaka wanaongea hivyo wadau, manake wanaona na kuna kitu. Ushaona, na hata mimi na management yangu na mwalimu wangu Pepa Iranda, yeye mwenyewe pia yuko sawa kwa sababu kwamba lazima mwalimu bondia ana mwalimu mmoja. Sasa kwa hiyo mimi niko lazi kwa mtu ambaye anaweza pia kumsaidia tu kwa kitu chochote ambacho ana akili anasema tu mimi nikimuongezea hiki anaweza akafika pale zaidi. Basi tuko lazi. Kwa hiyo na hata management imeona sasa hivi ina umuhimu wa kuwa na mtu mwingine tofauti, ila mwalimu wangu pale atazidi kuwepo pale pale kwa sababu nilipotoka naye Mungu ndo anajua. Ile pale ndo anajua mimi hata pindi nikijiandaa tena sasa katika hizi mechi za dabi. Ushakupiganisha mbwa? Ushakupiganisha mbwa? Ukimpiga mbwa unasikia sasa yule mzee ndo anajua kunipandisha mizuka. Kwa hiyo mwingine hataweza kujua mimi tu mpaka nipate morali ile mizuka ile, unajua ajui mimi naipataje. Umeona? Kwa hiyo mzee anajua mimi sehemu gani akifanya hivi akifanya hivi, ajua tu hapa, yani ukimfungulia kama mbwa vile.
Kwa hiyo kocha uliye naye kwa sasa ataendelea kubakia,
Ukifungulia kama mbwa.
Yeah.
lakini management inaangalia kumleta kocha mwingine kuja kuongeza nguvu.
Yeah. Yes. Kuongeza nguvu katika fight yoyote ambayo tutoke mbele.
Moja kati ya nchi ambazo zimekuwa zikitajwa bondia akienda achomoki ni Urusi.
Ndio.
Yaani mtu akisikia kuna Boxing hata ukiwekwa mzigo kiasi gani kwenda Urusi, anajua kuna kwenda kupasuka. Kwa nini mabondia wengi wanapoteza mechi wanapokwenda Urusi?
Ndio. Yaani kule naweza kusema kwa namna moja na namna nyingine. Sawa. Mimi nilifika kipindi mimi tuliendaga mimi Dullah Mbabe Nasibu Ramadhani. Usicheke hiyo kivumbi. Umeona bwana? Kwanza mpinzani wangu mimi afu na Dula. Kwanza mpinzani wa Dula alikuwa ni mwembamba hivi. Sijua mimi wote mimi nilifeeling Dula akapata kitonga hapa. Afadhali ningepewa mimi, baba nilipoa mimi baba limeshiba kweli kweli. Si unajua mwisho siku tunapima, ambaye mdogo wangu unaenda kuruka naye huyu ile kodi USB tu. Kwa hiyo makafu hapo mimi na hapo ndo tunapambana mimi na ile gari.
Ndio.
Anasema ukiweza kunipiga mimi utachukua ile kodi yangu, mimi ile kodi lazima niichukue. Kweli watu tumepima fresh. Sasa imefika sasa ulingoni, tunaingia ulingoni. Mimi nishapigana pambano langu nimepoteza kwa pointi. Umeona bwana, kaingia Nasibu Ramadhani, yeye ndo bahati mbaya akakala KO moja mbaya takatifu.
Akakaa.
Vibaya mno. Akatolewa. Sasa mwisho wa siku Dula anapanda pale, yule baba ambaye aliingia pale, mpaka tuseme Dula ambaye ndugu yangu, kabadilishwa vipi? Baba mtu kabadilishwa. Au kwa mapacha, maana tunapima naye mwembamba ila anakuja pale baba nikafumuka mwili hauje kutokea. Nikasema ndugu yangu hebu kwanza raundi ya kwanza hebu kafiri kwanza panchi yake uangalie. Maana mimi ni kwa second hapo. Tuko nchi zetu tunaungana Tanzania.
Unaungana.
Kweli bwana kaenda raundi ya kwanza raundi baba, baba ana nguvu baba. Huyu baba ana nguvu. Raundi ya kwanza Dula kasimama, ya pili kasimama kama ya tatu. Kidogo chozege. Nige kiti kuna deki. Nikamwambia nimpe kiti baba mkubwa bwana, nikampa kiti. Vipi ndugu yangu bwana mwanangu hapa sasa kinachobaki hapa ni kukompatia tu kumaliza pambano. Kiukweli bwana, kiukweli kabisa, kiukweli. Wale jamaa wana nguvu. Na licha ya nguvu wenzetu inawezekana kuna vitu wanatumia kwa sababu hoteli ambayo tunafikia. Sawa, kuna baadhi ya wengine tunafikia sijui zile dawa zilikuwa ni za nini. Mimi mpaka leo inatuchanganya sana. Inawezekana si kuna vitu wana boost mbwa wale.
Itakuwa
Maana hiyo ni balaa.
wana nguvu za.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.